Sasa naomba nimkaribishe Naibu Waziri wa Madini Mheshimiwa Stanslaus Nyongo mbunge aweze kutoa salamu. Dakika 2 Mheshimiwa. Tumpigie makofi mengi sana.
Simiyu safi! Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli safi! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wananchi wa mkoa wa Simiyu, wananchi wenzangu wa mkoa huu, kwa majina naitwa Stanslaus Nyongo, naibu waziri wa madini aliyetoka kuongea sasa hivi ni naibu waziri mwenzangu, yeye ni Doto, mimi ni Kurwa. Mimi natokea katika jimbo hili la Maswa Mashariki na mimi pia vile vile ni mbunge kutoka mkoa huu wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mwaka jana mwezi wa kwanza ulikuja ukatuahidi hapa, ulitueleza barabara hii ya kutoka Maswa kuja Bariadi itafutiwe mkandarasi mara moja aanze kujenga. Mheshimiwa Rais, ulitutendea wema katika mkoa wetu wa Simiyu na leo unakuja kuweka jiwe la msingi. Tunakushukuru kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa na wilaya zetu, tunafanya kazi kubwa. Tumefanya kazi kubwa katika miradi ya maji na leo umefika katika mradi mmojawapo umeweka jiwe la msingi. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, unafanya kazi nzuri na sisi tuko nyuma yako, tunakubali kwa kazi unayoifanya. Mheshimiwa Rais, tunafanya kazi nyingi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa amezungumza hapa. Lakini kwa kifupi, katika sekta ya madini, Mheshimiwa Rais, ulinipa na mimi jukumu la kusimamia sekta hii muhimu ya madini. Umetuweka sisi manaibu wawili na waziri wetu mmoja. Mheshimiwa Rais, sekta ya madini ni kweli ilikuwa inaibiwa na inaporwa. Tulikuwa na mchango wa asilimia 4.8 tu katika uchumi wa nchi yetu. Leo sisi tunapambana kuhakikisha tunaongeza uchumi wa nchi yetu katika sekta madini uchangiwe hadi asilimia 10. Mheshimiwa Rais, mwaka jana, mwaka 2017-18, mwaka wa fedha, tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 250. Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie wizara yetu imekusanya zaidi ya bilioni 300, ni zaidi ya asilimia 150. Mheshimiwa Rais, mwaka huu, mwaka 2018-19, umetuwekea target, umetuwekea lengo la kukusanya bilioni 350. Mheshimiwa Rais, mwezi wa saba tu tumeshakusanya bilioni 18. Mwezi huu wa 8 ulioisha juzi, Mheshimiwa Rais, tumekusanya bilioni 36, ni mara mbili ya mwezi Julai. Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia kabla ya kuisha mwaka wa fedha tutakuwa tumekusanya bilioni 350 na ziada, twende asilimia zaidi ya 100 na kitu. Mheshimiwa Rais, umetupa kazi kubwa. Wizara yetu inakusanya mapato, wizara yetu inakusanya maduhuli, wizara yetu ndiyo inayokusaidia kujenga miradi hii. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuhakikishia tutaendelea kukusanya fedha, na yeyote ambaye ataonekana ni kikwazo cha kukusanya fedha, awe ndani ya wizara yetu, awe nje ya wizara yetu, awe ni mchimbaji, Mheshimiwa Rais, tutalala naye mbele kabla wewe hujamfikia, sisi tutakuwa tumemaliza kazi. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa, kila Mtanzania anafahamu. Unahitaji fedha ya kujenga barabara, unahitaji fedha ya kutoa elimu bure, unahitaji fedha ya kupeleka huduma ya afya. Mheshimiwa Rais, unahitaji fedha ya kutengeneza chanzo cha umeme cha Stiegler's Gorge megawatts 2100. Mheshimiwa Rais, unajenga reli. Mheshimiwa Rais, naomba niseme unachokifanya ni kizazi na vizazi baadaye vitakukumbuka. Tunakumbuka reli ya kati ilijengwa na Mjerumani, Watanzania walipigwa viboko, Watanzania waliuawa. Lakini leo unajenga reli ya kati standard gauge, maana yake ni kwamba kizazi cha miaka 200 ijayo, Mheshimiwa Rais, wewe hutakuwepo, mimi sitakuwepo, lakini vizazi na vizazi watakukumbuka kwa kazi unayofanya.
Misingi ya elimu iliyokuwepo kabla haijaharibiwa na wakoloni. Kwa hiyo kwa namna fulani ninajibu yale matatizo ambayo yamejitokeza kwa vitabu vilivyoandikwa
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, karibu sana Simiyu na Mungu akubariki sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kuonyesha kwamba kweli.